Yanga vs Marumo Gallants. Hiki hapa kikosi cha klabu ya soka ya Yanga kinachoanza leo. Morrison Musonda, Mayele nani. Naam, asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV. Leo ni Jumatano ya Mei 10 mwaka 2023 ama 2023. Tukio kubwa kwenye uga wa habari za michezo na burudani leo hii ni mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya wawakilishi pekee wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao wanatarajiwa kushuka katika dimba la Benjamin William Mkapa kuvaana na kikosi cha Marumo Gallants kutokea nchini Afrika Kusini. Huu ni mchezo wa nusu fainali ya kwanza unaotarajiwa kupigwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, na hiki hapa ni kikosi cha klabu ya soka ya Yanga ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo. Lakini kabla ya kukutajia kikosi ambacho kinaanza kwa upande wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, ni kukumbushe tu ya kwamba timu hizi mbili zimefika katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ilitoka kuwaondosha mashindanoni klabu ya soka ya Rivers United kutokea kule nchini Nigeria, huku klabu ya soka ya Marumo Gallants ya Afrika Kusini wakitoka kuwaondosha Pyramid FC kutoka Misri. Yanga wakishinda mabao 2-0 nchini Nigeria na kupata suluhu katika mchezo wa marejeano kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, huku Marumo Gallants wao wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 nyumbani kabla ya mchezo wao wa ugenini ambao ndio ulikuwa mchezo wa kwanza kupata sare ya bao 1-1. Sasa nikutajia kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo. Nambari 1 ni Mdaka Mishale Djigui Diarra, screen protector, anatarajiwa kuanza katika nafasi hiyo. 2 Jumaa Shaban Soda Bemba anatarajiwa kuwepo katika eneo hilo. Nambari 3 ni nyota wa kimataifa wa DR Congo Jose Lomalisa. 4 na 5 ni Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Nambari 6 ni Khalid Aucho. Nambari 7 ni Jesus Moloko. Nambari 8 ni Yannick Bangala Litombo. Nambari 9 ni Fiston Kalala Pele Mayele. Nambari 10 ni nyota wa kimataifa wa Burkina Faso Burkinabe Aziz Ki Stefan. 11 ni Kennedy Musonda. Hii ni kutokana na mfumo ambao unatumiwa zaidi na kocha Nasreddine Nabi anapokuwa akicheza katika dimba la Benjamin Mkapa, hupenda kutumia mastriker wawili ama mfumo ambao unamruhusu kutumia washambuliaji wawili. Hivyo tunatarajia Kennedy Musonda pamoja na Fiston Kalala Mayele kuanza katika mchezo wa leo, hasa kwa sababu Yanga hawahitaji kitu kingine zaidi ya ushindi katika mchezo huu wa mkondo wa kwanza kuelekea katika mchezo wa mkondo wa pili utakaopigwa kule nchini Afrika Kusini Jumatano ijayo. Hii ni Sportika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, una nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike content mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.